Back to business. Video yangu ile ya mwisho ambayo tuliongelea kuhusu pesa, hiyo introduction, namna gani tumefika leo hapa tulipo kuhusu pesa. Sasa mjadala wa pesa ama elimu ya pesa ni ndefu zaidi, lakini tutaendelea kucover zile ambazo ni basic zaidi, kama sisi tulivyoongea pale kwenye video ile ya mwanzo kwamba msingi wa pesa ni hizo value exchange, ama thamani ambayo uko nayo wewe, uwezo uko nao, nguvu ambayo uko nayo na wakati ambao unao, ndio vitu ambavyo vitakusaidia wewe kulinda thamani ya kile ambacho ulicho nacho na kimefungwa kwenye hizo currency. Sasa hapo inategemea nchi na nchi. Ukiwa hapa Marekani kufuatana na uchumi wa nchi, ukiwa Afrika na yao wanaangalia kwamba uchumi wa nchi yenu uko vipi, lakini msingi ni uwezo wako binafsi, nguvu ambazo ulizonazo, talanta ambayo ulionayo ndio ita determine kwamba ni kipi unaweza fanya, ni kipi kia msingi unaweza fanya. Lakini kwa kusaidiana ni kusema kwamba before haujafika huko kwa mambo ya pesa, utasevu vipi, hii utaipelekaje kwenye biashara, hii matumizi yako binafsi. Inabidi kwanza uwe na sehemu ambako unaweza pata pesa. Na sehemu ambako unaweza pata pesa ni kuna maeneo makuu mawili: utafute mtu akuajiri au ujiajiri wewe peke yako. Yaani mambo mawili ya msingi, ujiajiri au mtu au kampuni au nchi kuajiri. Yaani hizo ndio zinaweza kusababisha kwamba mimi leo nikiamka asubuhi hapa kuko kampuni yeye ambayo imeniajiri, ya nikifika hapo wananiambia, "Hey, ndugu, una masaa yako hapa kila siku 8 hours ama 10 hours ama 12 hours, na tutakuadiria kufuatana na kazi iliyopo hapa na ujuzi wako, tutakupashia kiwango fulani." Nikikubaliana, then kampuni inaanza kunipa hizo pesa kufuatana na kile ambacho wao wako wanazalisha kwenye ile kampuni. Kwa hiyo mambo mawili, utafute kazi au ujiajiri. Kwa hiyo ukishakuwa na uwezo wa kujiajiri ama ukishakuwa na uwezo wa kupata kazi, hapo sasa ndio utabidi upige hesabu matumizi yako ya mwezi ama ya kila siku ni ngapi. Ukishapiga hizo na wewe pesa ambazo unapata kwenye hiyo kazi ni ngapi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kazi, na kazi inategemea na ujuzi ambao uko nao. Kama wewe umesoma kwenye hizi education system, elimu hizi za shule ya msingi, sekondari, kisha unaenda chuo, unaenda mpaka chuo kikuu, kufuatana na taaluma ambayo umesomea, na ukirudia hapa mtaani wataangalia soko la ajira gisi lilivyo, ndio unaweza kupambana upate kazi. Au kama wewe uliamua kwamba mimi tafungula biashara ama nijiajiri mimi mwenyewe, unaweza kuwa uko na nguvu yako. Kuna biashara ambayo unaweza tafuta kazi kwa mtu ukapata kiasi fulani, alafu ukaanza kuwekeza kwenye biashara. Kwa hiyo kitu cha msingi ni uwezo binafsi ama uwezo ambao umeupata, iwe umepata kwa mtu au umepata kupitia shule au experience ya maisha, the way gisi umelelewa, umekuwa, umepitia kwenye mazingira fulani. Hiyo ndio sasa itaruhusu wewe utafute kazi au uajiriwe au ujiajiri mwenyewe. Ndo mambo ya msingi. Kwa hiyo kijana mwenzangu, rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu, mambo ya msingi ni mawili: aidha utafute kazi au uanzishe kazi mwenyewe. Sasa kuanzisha kazi kuna changamoto zake, kutafuta kazi nako kuna changamoto zake. Sasa ni wewe mwenyewe kuangalia tapambana na kipi, kipi ambacho nakiweza. Naweza kutafuta kazi mtu aniajiri, au naweza nikaanzisha kazi ama nikaanzisha biashara. Kile ambacho utaona kinafaa unaanza nacho, lakini ili uweze kwenda mbali zaidi, kuna mambo ambayo inabidi uzingatie: uwezo wako binafsi. Uko mtu ambaye unajifunza kila siku, uko mtu ambaye unafanya evaluation ya kile ambacho unakifanya. Hivyo ndio vitasababisha wewe uendelee ama usiendelee. Kwa hiyo ukibakia tu hapo hapo unafanya hiyo kazi moja kwa muda mrefu, maybe haikupashi pesa ambazo ulikuwa unazihitaji, inabidi sasa ujifunze upya, inabidi tena uanze upya, kwa sababu ili uweze kuongeza kipato chako, thamani yako kwenye soko la ajira inabidi iongezeke. Lakini msingi wake ni mambo mawili, ndio msingi: ujiajiri ama uajiriwe. Hata kama ukienda kwenye soko la ajira, inabidi ujikaze sana uweze kupandisha thamani yako, kwa sababu ukienda kwenye zile kazi ambazo unaelekezwa tu, ambazo tunaziita kwamba hizi ni implementation level ile ya kwanza, kwamba unafika tu kwenye kampuni wanakupa maelezo na wewe unaanza kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi hata ukifanya miaka 20, hata ukifanya miaka 40, hata ukifanya miaka 50, hata ukiretire kwenye hiyo kazi, ni kazi ambayo umeelekezwa mara moja, wewe ukairudilia kwa muda wa miaka 50. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba no, I have experience. Huh? Mimi niko na ujuzi kwa hii kazi, nimekaa muda mrefu. No, you are just doing the same kwa kurudilia. Hakuna changamoto mpya ambako unakutana nayo, labda ni hizo zote maybe kwenye kazi pale unaweza kukutana na mtu ama kuna kujua wafanyakazi wapi, lakini kile ambacho nakifanya mwaka jana, mwaka juzi ndio kile ambacho nakifanya mwaka huu. Kwa hiyo kazi ya hivyo itaomba sasa uwe na uwezo wa kusave pesa na kuinvest kwenye vitu vingine ili uweze kutoka kwenye ile level yako ya kipato kwenda kwenye kipato kingine. Lakini ukisema tu kwamba zile ambazo unazipata ufanye matumizi yako binafsi na zile zingine uzisave, hapo utasubiri sana. Kwa hiyo kama gisi tulivyosema mwanzo kwamba pesa ni nguvu zako na wakati wako na ujuzi ambao uko nao. Wakati, kila mtu eko na wakati sawa na mtu mwingine. Nguvu zinaachana. Wewe unaweza kuwa na nguvu hizi muscles, mwingine anaweza kuwa na nguvu yake ni utaalamu eko nao, ujuzi eko nao wa kufanya vitu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumikisha nguvu tu kufanya kazi, au pesa zao ziko chini. Kwa wale ambao wanatumikisha nguvu za akili, talanta walizonazo, au wanakuwa tofauti na itakuwa kwenye ile field yeko njo ita determined, ndio itasema kwamba kwenye hii field kufuatana na demand ya ile maeneo yapo, ndio itasema kwamba wewe utakuwa unapigwa pesa kiasi fulani, wewe utapigwa pesa hivi, wewe utapigwa pesa hivi. Lakini hiyo ndio msingi, nguvu zako, wakati ulionao na ujuzi ambao ulionao, njo utaleta majawabu kwamba mimi nitakuwa naingiza kiasi gani kwa mwezi au kwa siku ama kwa wiki.
Lakini msingi wake ndo huo. Kwa hiyo kama inabidi unataka upandishe thamani, inabidi ujifunze, inabidi ujikaze sana uweze kuongeza thamani ya uwezo wako kwenye soko la ajira. Au kama wewe ni mfanyabiashara, inabidi ubadilishe mbinu ili uweze kuexpand your business na ufikie watu wengi, kwa sababu the way gisi unasolve matatizo ya watu wengi, ndio hivyo hivyo pesa unazipata. Lakini msingi wa pesa ni hizo vitu vitatu: nguvu yako, wakati ulionao, na wewe kwenye kichwa chako kuko kuna nini hasa ambacho watu wanakihitaji. Kwa hiyo kusave pesa ama kuinvest, hizo zinakuwa ukisha make sure you secure your source of income, yaani wewe pesa zako unazipata wapi. Ukishakuwa na uhakika kwamba mimi kazi yangu niko na uwezo wa kupata kila mwezi pesa kiasi fulani, ama biashara yangu niko na uwezo wa kupata faida kiasi fulani kwa mwezi, hapo sasa ndio sabili utaenda kwenye hizo level sasa kusema namna gani naweza nikaongeza kipato ama naweza nikaongeza biashara nikaiongeza iwe kubwa zaidi. Ni kwa sababu first ulishahakikisha unakuwa na source ya kupata pesa ya uhakika, na msingi wake ni hivyo vitu vitatu: nguvu zako, wakati na utaalamu ulionao. Ndio mambo ya msingi. Ukitaka kuongeza, unaweza ajiri watu ama unaweza jiongezea utaalamu. Kama ulikuwa unapewa dola 2,000 kwa mwezi, unakuwa unapewa dola maybe 5,000, maybe 10,000, kwa sababu umeongeza kipato. Huko unaweza kutatua matatizo mengi kwa pamoja, ama uko unaweza kufikia watu wengi kwa haraka. Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo leo tumeingia hapo kwamba msingi wa wewe kupata pesa ni hivyo vitu vitatu. Then thamani ya pesa inatokana na thamani ya vitu ambavyo ulivyo navyo, ambavyo havichukuliki: nguvu ulizonazo, wakati na ujuzi. Kwa hiyo siku ya leo takusisitiza kwamba ile talent ambayo Mungu amekupa ni kitu cha msingi, na ukiweza kudiscover talent yako ukaipatia vizuri, hiyo itakusaidia sana, kwa sababu utafanya kazi kwa bila kusukumwa, utafanya kazi kwa bila kuchoka, because it's your talent. Yaani wewe ukiamka tu asubuhi unaingia kazi, Hata kama utachoka ni kwa sababu tu is the nature condition ya kuchoka. Hiyo ni hali tu ya kimaumbile kwamba utachoka. Hata ukiwa unalala utachoka, hata ukiwa unatembea utachoka, hata ukiwa unakula utachoka. Kwa hiyo hiyo kupata uchovu ama kuchoka ni kawaida, lakini ikiwa ni talent yako itakusaidia sana na utakuwa na furaha nyingi na utasaidia watu wengi zaidi, na wewe peke maisha yako yatakuwa mazuri. Kwa kitu cha msingi ujikaze sana kujua ni kipi ambacho niko nakifanya kwa uwepesi zaidi, kwa bila kutumikisha nguvu nyingi, au ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu waga wanasema nini kuhusu mimi, ni kipi ambacho nakipatia. Ukiweza kufikia kugundua kipaji chako ukakifanyia kazi, ukakuwa na bidii, hiyo itakusaidia sana, kwa sababu kwenye mafanikio yote kutafuta pesa kuna mambo mawili ambayo ni ya msingi. Talenti ndiyo ni ya muhimu, lakini mambo mawili ya msingi: uvumilivu kwa yale ambao unafanya na kuendelea kufanya.
Vitu viwili, uvumilivu, kwamba uwe na uwezo wa kustamili changamoto, mambo ambayo inakuja mbele yako, na usiache kufanya kenye uko unafanya. Ukiwa na hivi vitu viwili plus talent, wewe utakuwa uko mbali sana. Yeah, is your friend Kibengu Kalonde wa Kalonde Mkalai. I love you guys. Start. Anzisha kitu kwenye hii wakati ambao tuko nao sasa hivi. Wewe anzisha tu kitu. Kama uko na talent, tuoneshe. Kama uko na kitu cha ziada, utuoneshe. Sisi wenzako tutakusupport, tutakufuata. Na wale ambao wanataka wanifuatilie, wewe search tu hapo kwenye YouTube utanipata. Kibengu Kalonde, ukisearch kwenye YouTube itakupeleka kwenye channel yangu, utaiona hii video kwa dakika zote. Kama kutakuwa maswali tayajibu, comment tasoma, like, share, hakikisha tunasaidiana kwa sababu community yetu hapa Marekani na huko kwingine bado ingali changa. Kuna mengi ambayo tunahitaji kubadilishana. Asante sana. I love you guys. Start.